Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo ambapo tuko na Vodacom. Mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Kila wiki ndani ya wiki 10, wakala wa M-Pesa atajishindia milioni 1. Kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala wa kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi au point ya draw za kila wiki. Kweli pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Yanga ambayo haishiriki michuano ya Kombe la Kagame bado anapambana kukamilisha mkataba wa beki mahiri nchini Kelvin Yondani ambaye hajaanza mazoezi. Baadhi ya wachezaji ambao wanaiumiza kichwa Yanga kuongeza mikataba mpaka sasa ni Yondani, Hassan Kessy, Juma Abdul, Godfrey Mwashiuya, Beno Kakolanya na Andrew Vincent Dante. Katibu wa Yanga ambayo haina uwanja binafsi wa mazoezi Boniface Mkwasa amesema suala hilo ni la binafsi kati yetu na Yondani, hivyo siwezi kuzungumzia, lakini kama kutakuwa na taarifa zozote zitatolewa na uongozi. Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga Hussein Nyika amesema kuwa anajua Yanga ndio tunashiriki michuano ya Kombe la Shirikisho la Afrika na wachezaji wote waliomaliza mikataba na timu hatuwezi kuacha, kwani sisi sio wajinga. Na katika upande mwingine wachezaji 25 wapya kutoka DR Congo, Ghana, Nigeria na Kenya wanahenya kumshawishi kocha Mkongomani Mwinyi Zahera awape mikataba Jangwani na hatima yao itajulikana kesho Jumatatu itakapotoka listi kamili. Zahera anawahenyesha wachezaji hao kwenye mazoezi yanayoendelea kwenye uwanja wa polisi Kurasini, lakini mashabiki wamenuna kwa vile hawaruhusiwi kuingia kushuhudia na hawawezi kuchungulia hata kwenye uzio. Taarifa zilizopo ni kwamba kati ya mastaa 25 kocha anaweza kuwafikiria wawili tu aendelee, japo kwa tathmini na wengine kesho Jumatatu baada ya mazoezi ya asubuhi atawapa mkono kwa heri. Wachezaji hao wamekuwa wakionyeshwa kwa mazoezi ya kipekee yao ili kupima ufiti wao kwenye masuala mbalimbali, lakini wengi wao wameonekana kuchemka, ingawa Zahera hajawaambia. Kocha huyo kila siku amekuwa akiwakimbiza kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Ni masaa 5 ambayo yalimshinda striker Mbenini akaamua kusepa zake. Zahera pia amezuia kutemwa kwa wachezaji kadhaa wa Yanga akiwemo Mateo Anton na Juma Mahadhi, lakini Yanga kwa sasa imebakiwa na wachezaji 7 wa zamani ambao ndio wanaendelea na mazoezi. Miongoni mwa wachezaji ambao hawana mikataba hadi sasa ni Kelvin Yondani ambaye anakula zake Bata Mwanza, Hassan Kessy, Juma Abdul, Godfrey Mwashiuya, Andrew Vincent Dante na Beno Kakolanya aliongezewa miaka 2, ambapo Anthony Mateo na Juma Mahadhi na Haji Mwinyi walikuwa hawapati nafasi. Wachezaji ambao wanaendelea na mazoezi ni pamoja na Maka Edward, Papi Kabamba Shishimbi, Hamisi Tambwe, Baruani Akilimali, Yusufu Muhiru, Saidi Makapu, Yohana Nkomora na Nadir Haroub Cannavaro. Taarifa ambazo zipo kutoka ndani ya Yanga ni kwamba kocha Zahera amependekeza wachezaji hao ambao walidaiwa kutokwa na viwango msimu uliopita kwa kukaa benchi waendelee kuwepo Jangwani, kwani kuna kitu bado anakiangalia kwao. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imeingia katika channel hii hapa ya Kidanistars. Lakini kumbuka kutoka M-Pesa, kila wiki ndani ya wiki 10 wakala wa M-Pesa atajishindia milioni 1 na kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi au pointi moja ya draw za kila wiki. Pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.